Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baby unapenda vya giza giza kama hujanizoea.
Unaambiwa kwamba baby, raha ya kuingiza uone kinapotokea. Harmonize bwana, Harmonize hajawahi kutia mistari katika ngoma ya mtu bila kutia vile vionjo vyake tu kiukweli. Ngoma inaitwa Acha Lizame, ngoma ya kwake The African Princess Nandy ameweza kuachia leo tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2020. Kwa mara nyingine tena amekuja tuweze kupiga naye story mbili tatu kupitia goma lake linaitwa Acha Lizame. Ngoma fulani hivi kali kwa kuisikiliza, kwamba tayari umeshaisikiliza. Kama bado unaweza ukaenda katika YouTube channel ya Nandy ukasearch pale Nandy the African Princess, ngoma itakuja tu inaitwa Acha Lizame. Ameweza kuipublish leo kupitia YouTube channel yake, na muda ambao mimi naitazama na kuja hapa kukuletea story ilikuwa tayari ndani kama muda mfupi kama dakika ngapi hivi ikawa imeshakuwa na watazamaji 15,000, imetazamwa mara 15,392 views wale ambao walikuwa wametazama the time ambapo mimi nilienda kucheki alafu nije tupige story. Video kali amedirect director Elvis, ndo ameandikwa pale, ndiye amedirect video hiyo, lakini producer ambaye ameproduce ngoma anaitwa Kimambo on the beat. Producer Kimambo ni producer ambaye amekuwa akiproduce ngoma za wasanii tofauti tofauti kwa sasa. Hata ile ngoma ya Alikiba ya So Hot yeye ndo ameproduce, lakini si mara ya kwanza kuproduce ngoma kwa Nandy. Ndiye amemproducia ngoma ya Nanusu, ndiye amemproducia Aibu na ngoma zingine za Nandy ambazo zimefanya vizuri. Ngoma ya Nandy imeandikwa na J Melodies, ni mwandishi mzuri sana, ingawa pia naye ni mwimbaji kama unamjua yule kaka ambaye aliimba Goroka, ndiye aliandika ngoma ya Nandy. Na Nandy anasema kwamba siku zote J Melodies akitulizaga akili waga anatoaga kitu ni hits only, yani atoage kitu ambacho kinakoga kibaya. Na hata katika Instagram page yake ameweka ile hashtag ya hits only, anasema kwamba yani Acha Lizame ni kitu fulani tofauti sana, na amemshirikisha Harmonize kama ambavyo umetazama hapo, umesikiliza vyenye ina sound. Kwa upande wa beat kuna kama kimfanano fulani hivi, baadhi ya watu wamezungumzia hilo wakasema kwamba ukisikiliza ngoma ambavyo inaanza ya Acha Lizame alafu ukaenda kusikiliza Paranawe ya Harmonize amemshirikisha Rayvanny, kuna kitu fulani utakisikia. Lakini mimi nahisi ni vile tu vionjo vya Harmonize ambavyo amevitia humu ndani, kwa sababu Paranawe ni ya Harmonize na huku ndani Harmonize amehusika, that's why kuna hicho kitu watu ambacho wamekisikiliza wanakawa wanasema kwamba kama kuna mfanano fulani hivi. Ni ngoma ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu sana toka Harmonize alipomwambiaga Nandy kwamba umefika muda wa mimi na wewe kuja kuachia goma, kwa sababu kazi yako inaonekana, unachokifanya kinaonekana kwamba unapambana sana ukiwa kama msanii wa kike pekee kwa sasa ambaye alikuwa akionekana sana, tofauti na alivyokuja Zuchu juzi ndo tumeanza kumuona anaingia ingia sehemu kama ambazo Nandy alikuwa akitokea kwa wasanii wa kike, anakuwa peke yake, wengine madume tupu. Zilikuwa zikitoka zile listi za wasanii ambao wamefanya vizuri YouTube, unamuona Nandy peke yake kwa wadada, kitu ambacho Harmonize aliwahi kumsifia siku moja akasema kwamba yani ifikie sasa wakati na sisi tuachie dude letu. Kwa hiyo hatimaye Acha Lizame imetoka na ni ngoma fulani hivi, mashairi yake mazito mazito. Harmonize anakuambia baby, raha ya kuingiza uone kinapotokea, sijui mpaka unafanya tembo anadindisha mkonga wake, vitu kaa hizo. Sema mashairi ya Nandy kama sijakariri hivi, lakini yana sound poa, yana sound vizuri. Ngoma ni kali kwa mujibu wa watu ambao wametazama video, ni kali, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana. Sasa hapa ndipo lile jicho letu la tatu linaweza kutua. Tukianza na upande wa video, watu wanasema director ameua. Ukitazama video hii ya Acha Lizame, ukitazama na video ya Nandy ambayo alitoka kutoa kipindi kile ya Nanusu, unaona kwamba hii ni kali. Kwa hiyo Acha Lizame imekuwa mwa, imekuwa so hot, imekuwa nzuri, imekuwa tamu kwa mujibu wa wajuzi wa mambo, wataalamu wa kimuziki ambao wametazama. Lakini wanasema the way ambavyo Nandy amedress mle ndani, ametupia kodi fulani za kijanja. Kuna sehemu fulani hivi Nandy amevaa kama kitaiti fulani hivi cheusi, alafu unajua siku hizi vihipsi vyake vimeanza kuchomoza. Zamani walikuwa wanamuita flat screen, lakini kwa sasa aisee, lile jina inabidi mlitoe kwa Nandy. Bwana bwana, mtoto fulani hivi ameanza kunona, inaonekana Billnass anarutubisha vilivyo. Kwa hiyo mtoto fulani hivi vihipsi vimechomoza pale, alafu namna ambavyo anamsogelea pale Harmonize, Harmonize amepiga kama kikoti fulani hivi nzuri. Yani kuna baadhi ya shot ukiziangalia watu wanarudi kabisa kumwambia director umeua. Miongoni mwa video Kali ambazo zitakuwa zimetoka mwezi wa 6, basi na video ya Nandy Acha Lizame imepenya. Lakini kwa upande mwingine watu wanasema Harmonize sasa naye anataka kutuchosha, anapenda kushoot akiwa kifua wazi, kwa nini? Hilo pia watu wamekuwa wakilizungumza, wanasema Harmonize bwana, inabidi uanze kuvaa nguo. Hii sijui kama video ngapi hivi tunakuona kifua wazi. Tulikuona kwenye One Night Stand ya Ibra, tukakuona kwenye Bedroom, sasa hivi tena kwenye Acha Lizame tunakuona ukiwa kifua wazi. Lakini yaweza kuwa anataka kumuonyesha yule tembo wake, kama ambavyo umeona ikiwa inaanza tembo wa Harmonize anaonekana pale mgongoni. Maybe ndo kitu ambacho alikuwa anahitaji, ili isifikie wakati ukawa unafikiria ni nani huyu, ukimwona tu tembo unajua oh, Harmonize hivyo. Yani ndo tunasema kwamba anataka kutengeneza icon yake na yeye, yani ukiona tu ile tembo unajua Harmonize amehusika katika video. Baadhi ya watu wanasema kwamba Nandy amefunikwa. Kwa watu wengine ambao wana jicho lingine la tatu wameniongezea kitu, wakasema Harmonize amepania sana jamani. Harmonize, hii video sio yako, ni ya Nandy. Ngoma sio yako, ni ya Nandy, amekushirikisha. Mambo gani umeenda kumfunika bidada wa watu? Yani umejikuta kama vile ngoma ni yako. Alafu sehemu kubwa watu wanasema kwamba ndo ameona Harmonize anaimba, alafu sehemu za Harmonize zinanoga zaidi kwa sababu Harmonize ndo ameimba chorus. That's why watu wamewahi kumark. Unajua chorus ndo waga mtu anawahi kumark kuliko hata katika mashairi zile verse tofauti tofauti hivyo tu. Lakini kitu kingine ambacho kimeonekana ni kwenye upande wa mavazi kama ambavyo nimekujuza. Alafu ukitazama ile video kwa haraka haraka unaweza ukadhani kwamba walishuti wakiwa tofauti, kwamba kila mmoja alishuti siku yake. Yaweza kuwa kuna kitu kama hicho kimetokea, kwa sababu hata inavyoanza ni wimbo ambao mashairi yake unaweza kuwakutanisha ile baby sijui nini nini, lakini mwisho siku utamuona Nandy kivyake, utamuona Harmonize kivyake, alafu mwisho wa siku kule mwishoni ndo wanakuja kukutana. Umeona hicho pia kimeonekana. Lakini watu wanazungumzia viuno vya Nandy bwana. Nandy ametupia viuno fulani mle ndani vya kipare. Bwana bwana, kumbe wapare na wenyewe wana viuno vyao bwana. Ametupia viuno fulani hivi. Kuna sehemu amevaa zile tunasema kama vile night dress, zile nguo fulani ambazo wanawake tunakuwa tunavaa tukiwa tunataka kulala. Sasa zimehusika mle, si upo kitandani, ni mahala pake kuhusika kabisa. Lakini sasa kuna sehemu anachezesha vile vidude vyake hatari. Watu wanasema kwamba Nandy kumbe una kiuno fulani hivi, sio kwamba kinahitaji grisi cha kulainishwa, no, kinaenda chenyewe. Kwa hiyo watu wanasema big shout out kwa Nandy bwana, umeua kwenye upande wa mauno. I say umeua kiukweli, vitu vinaenda vyenyewe bila kupepesa macho, hivyo tu. Lakini kitu kingine ambacho kimeonekana kwenye upande wa hiyo ngoma ya Acha Lizame ni namna ambavyo wote wana sound. Yaani ni unajua kuna ngoma mtu anaitoa alafu anakuwa amepoa fulani hivi, lakini ukimtazama Nandy mwenye wimbo amechangamka, ingawa kufunikwa kumeonekana, lakini amechangamka kiasi fulani. Kitu kizuri, kitu kizuri, amechangamka, anaimba, amejiachia vizuri, sehemu za kucheza anacheza, hamuogopi Harmonize. Ile kumwogopa kwenda kucheza naye sijui nini. Alafu kwenye hiyo sekta Nandy haogopi. Uliona ile kata ya Ommy Dimpoz? Wewe anakata kweli kweli, anasukuma, yani hajali pale, si yupo kazini. Nyie mtasema nini? Billnass kamruhusu, wewe hata ukisema haimsumbui. Umeona eh? Lakini pia kwenye upande wa Harmonize pia amejiachia kama kawaida yake. Mzee Tembo mwenyewe anakwambia Tembo hashindwi na mkonga wake. Kwa hiyo amejiachia vizuri, video imekuwa kali, ngoma imekuwa tamu, hivyo tu. Nikasema si mbaya, nisubiri na wewe pia unaweza kutupa mawazo yako kwa kuitazama vile ambavyo umeutazama wimbo, mashairi yalivyokaa upande wa audio pia ukaweza kutazama, unaweza ukaongeza kitu siku nyingine akienda kwa Kimambo, Kimambo azidi kutoa kitu kizito zaidi ya hapo. Lakini pia kwenye upande wa video unaweza ukazungumzia hata siku nyingine akienda kushutiwa na director Elvis aweze kumuongezea kitu zaidi, kwa vile maoni yako utayatoa, Nandy ataona na itaweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Watu wanatarajia kuiona trending ndani ya muda mfupi kwa sababu ni hits, ni hits, ni ngoma fulani ambayo inachezeka kama ambavyo wamekwambia ni Club Benga, na usiku wa leo watakuwa pale Element Club. Usiku huu watakuwa pale Element Club wanaenda kubeng. Sasa ndo kwa mara ya kwanza wataenda kuperform pale Nandy na Harmonize. Kuna na nini, nimeona posti Nandy ameposti anasema leo watakuwa pale Element Club kwa ajili ya kwenda kuiperform kwa mara ya kwanza ngoma ya Acha Lizame. Neno Acha Lizame anasema kwamba ni msamiati tu aliutumia kwa sababu wadada wanakuwaga wanaambiwa vitu vingi sana, nakwambia no baby, subiri jua lizame. Kwa hiyo ndicho ambacho amemaanisha, hajamaanisha kile ambacho nyinyi mnakifikiria katika vichwa vyenu, kwa sababu kila mmoja ana imagination yake, anakuja na taswira yake kwamba itakuwa hivi, itakuwa hivi hivyo, lakini anasema alimaanisha tu kwamba baby, unajua Oh, nataka nikuone, sijui niambie bwana baby acha lizame. Ndipo pale Harmonize anamjibu raha ya kuingiza uone kitu kinapotokea, si ndio? Sasa kama likizama utakuwa giza. Haya bwana, yangu ni hayo. Endelea kuwa na sisi, utujuze kwa upande wako umeionaje. Drop your comment alafu tutapita nao. Mimi naitwa Fatma, bye bye.
Baby unapenda vya giza giza kama hujanizoea.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.